Waziri ambao wako hapa, Deputy Speaker, Leader wa Majority na ma MCAs wetu wengine ambao wako hapa, wafanyikazi wenzangu wa umma, wale ambao tumeshirikiana kufanya kazi katika kaunti hii ya Trans Nzoia, Mheshimiwa former Governor wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati, Wakristo wenzangu, kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote kwa kupata nafasi.
Naenda jamaa wakati bwana
Kwa nini kwa nyuma?
Maombi. Ongea tu. Ngoja.
Hawa viongozi wetu wa dini na wazee wetu na kamati andalizi ambayo imefanya hii siku kufanikiwa hivi. Haya mambo ya maombi tumekuwa tunayapanga kuanzia mwaka wa 2022 baada ya uchaguzi. Haijawezekana kwa sababu ya jambo moja ama lingine, lakini wakati huu ningependa kuwashukuru sana sana kwa sababu imewezekana. Tulisema kwamba kama kaunti lazima tukutane. Hatuwezi sema kwamba lazima kila mtu aweko ndio turudishie Mwenyezi Mungu shukrani. Sisi kama kaunti ya Trans Nzoia kuna mambo mengi sana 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 ambayo tunatakana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwanza ningependa kuwashukuru wakazi wa Trans Nzoia kwa kunipigia kura na wenzangu ambao umeona hapa kwa wingi. Nilikuwa nimetoka ile upande mwingine ule wa kutoa amri, nikakuja pande hii ya kuomba. Na kuna watu walikuwa wanasema Natembeya na hii ukali yake hatapata kura. Yeye ndiye alikuwa strategy yako, hata wakasema Natembeya ni askari, yaani kuongeza chumvi kabisa. Wakasema alikuwa sijui, wengine wananiitanga mpaka saa hizi wananiita kopro. Na mimi nikasema ni sawa, wananchi wa Trans Nzoia ndio wananijua, na mkatupatia heshima, mkaamuka asubuhi mkapiga kura. Sisi tunawashukuru sana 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 kutupatia nafasi kuongoza kaunti yetu. Wale agents wetu ambao walisimamia kura mpaka ya baba Raila mpaka chini kule kwa MCA, the unsung heroes of these activities, tunawashukuru sana. Wengine walikaa hata siku tatu, kama ile kura ya Cherangani hiyo ilikuwa na changamoto mingi kweli kweli, ikahesabiwa karibu mara tatu, na kulikuwa na agents hapo hata hawakuwa wanakula. Sisi tunawashukuru, tunawashukuru sana sana. Tuko na baba zetu, ndugu zetu wengine ambao wakati mwingine tulikuwa tunafanya kazi hasa hata usiku, walitupatia maboma zao haswa kule Cherangani na sehemu nyingine hapa ya Kimilili hapa Wamuini, tukiongozwa na Bwana Kabuya na Lucy, kwenda kwa boma ya mtu usiku saa 2 saa 3 ya usiku kukutana na watu kupanga mambo ya siasa bila malipo, bila chochote. Sisi tunawashukuru sana sana, we are very very grateful to you kwa sababu ilitupatia nafasi kufikia watu na viongozi wengine ambao hata labda tungeweza kufikia kwa mikutano ya hadhara. Ningependa pia kuwashukuru wale ambao walisupport, political supporters. Kuna wengine walikuwa wanataka kusimama viti wakatuachia, kuna MCA wengine wanataka kusimama viti wakaachia wengine, na pia opponents wetu, wale wapinzani wetu pia tunawashukuru, maana katika nchi yetu ya Kenya demokrasia must thrive, it must live. Bila kuwa na wapinzani pia demokrasia inalala, wala ambao wanachaguliwa wanaenda kwa usingizi. Kwa hivyo wale ambao pia walisimama kura na wakaangua kura, msikufe moyo.
Naona ile gari watu wanaanguka chini.
Hiyo tu ni part of democracy, kuna winners and losers. Wale ambao huwa sore losers, labda ambao walisikia kwamba wameharibika kabisa kabisa, wameenda, tunaomba warudi pamoja, tukuja hapa tufanye kazi pamoja ili kusaidiana kujenga kaunti yetu. Tutafika mahali vijana tutakuwa tunawapiga kuja kuharibu mikutano. Bure sana.
So wale wengine wote, wale wapinzani wetu, tunasema tukuje tufanye kazi pamoja. Hakuna chuki kwa siasa. Huwezi kuwa na chuki kwa miaka 5. Utakaa na chuki, by the time uchaguzi unafika 2027 umeshikwa hata na magonjwa mengine. Shinda kura, usiposhinda kura, life must continue. Kwa hivyo we are offering our hand, wakuja pamoja utembee na wao. Mimi niko na mambo mengi ya kushukuru mababa zetu ambao tuko hapa. Mababa mko hapa, mlituzaa mkatulea. Mama zetu ambao mko hapa, wakati mwingine labda tuna nafasi ya kuambia asante, lakini tunajua ile kazi mzuri ambayo mlifanya. Sisi wengine haingewezekana tukue hapa kama ungekuwa na mama ambaye anakuangalia, ukuwe na baba ambaye anakuangalia, ambaye anakujali, hata wakati mwingine anajinyima chakula ila kupeleke shuleni. Wale wa mama ambao mko hapa, our mothers and our fathers, hii ni siku ambayo kwa niaba ya wenzangu, watoto wenu, tunawashukuru shukuru sana sana kwa ile mambo mazuri ambayo mlitufanyia. Mandugu zetu, our siblings, our religious leaders ambao mko hapa, mnatuombea usiku na mchana. Sisi wengine nafasi tunapata hii, ujui kuna pastor amekaa mahali hata humjui, amepiga maombi, amekuombea, Mwenyezi Mungu amesikia. Mara nyingi tuko na dhana kwamba ile wewe mwenyewe umeomba ndio Mungu amesikia. Mungu anasikia maombi ya watu hata ambao wewe mwenyewe hujui, wanapiga maombi na wanakuombea, Mwenyezi Mungu anasikia. Nashukuru wenzangu hawa state officers, public officers, civil servants, ma CECs, ma chief officers, ma directors, wale maofisa wa serikali ambao tunafanya nao kazi. Najua wakati mwingine county iko na challenges zake. Unaingia kwa county unapata chief officer aleta ndugu yake, yule mwingine aleta nani, inakuwa matatizo. Lazima muamuke, muende kwa shamba, mulime shamba, muzalishe chakula. Kama hakuna chakula, unapata watu wanaenda kufanya maandamano. Tunawashukuru sana. Wakati mwingine ile kazi ambayo mnafanya is not recognized, is not compensated. Mnafanya hasara mwaka nenda mwaka rudi, lakini kila mwaka unaamka asubuhi na kwenda kwa shamba kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa iko na chakula. Tunawashukuru sana, we thank you so much. Muendelee kufanya hiyo kazi. Sisi kama serikali tunaendelea kuwa support na mbegu kidogo na wale maofisa wetu wa extension kidogo, msaada msaada kidogo hivi, itafika mahali pia tutaweza kupeana mbegu kidogo, na ile mambo yote ya marketing tunajipanga na mambo ya marketing, ili wakati mwingine pia wale wakora ambao wanakuja katikati ya mkulima na soko waweze kutoka, ili wakulima wetu wafanye biashara, ukulima biashara. Tunashukuru Mungu kwa mambo mengi, mambo ya uhai. Kuna Muislamu alikuwa hapa watu wetu akaongea mambo mazuri, hata kuelelezo katika taifa la Kenya jinsi wananchi watakana kukaa. Ningependa kushukuru watu wetu kutoka kwa jamii zetu zote kwa ile mapendo ambayo tunaendelea kuonyeshana. Mfano mzuri umekuwa kwa hawa wachungaji. Mimi bishop wangu ni Bishop Henry, lakini kuna mabishopu wote wamekuja pamoja kutoka sehemu mbalimbali na wamefanya kazi kuwezekana. Trans Nzoia is a unique county. Mwenyezi Mungu ametubless, Mwenyezi Mungu anatupenda. Tusione tofauti zetu za kikabila ikuwe kama labda ni chanzo ya watu kuleta msukosuko na kugombana, ikuwe ni source of our strength kama county. Na sisi tukikaa pamoja vizuri, jamii zote tutakuwa tumekuwa kielelezo chema katika sehemu zingine za taifa la Kenya ambalo watu wanazozana kidogo na kupigana pigana.
Maliza bana gavana. Eh.
Sisi watu wetu pia tunaomba Mwenyezi Mungu ya uongozi mbaya, minyororo ya umaskini, minyororo ya mapendeleo, na ndiposa kama Trans Nzoia tumesema haya maovu yote, tumesemaje? Tumesema tawe, si ndio? Na hii ujumbe wa tawe tunaomba Mwenyezi Mungu na hawa wachungaji pia watuombee kwamba hii mbegu ya kukataa maneno mabaya itoke hii Trans Nzoia iende Bungoma, iende Vihiga, iende Busia, iende Kakamega, iende Mlima Kenya, iende Coast, iende the entire Rift Valley, iende kila mahali. Maana taifa hili la Kenya lazima likuwe taifa la watu wote. Kila mtu lazima ahisi kwamba Kenya ni nchi yake. Kusikuwe na watu wengine ambao wanakaa wakifikiri kwamba Kenya sio nchi yao. Maana ile maneno ambayo yanafanyika kwa hii taifa la Kenya kwa sasa inafanya watu wengine wanaona kwamba Kenya sio nchi yao. Unapata watu wachache wanakaa kule mbele, kama kule kwetu huku Western, mtu mmoja ameenda